Wa zahanati ya kijiji cha Mawenge halmashauri ya Ludewa mkoani Njombe, Ubatizo Sanga mwenye umri wa miaka 55 amefariki baada ya kupigwa na mwizi wa kinu kichwani na baadaye kubakwa na mtoto wake Asifiwe Haule mwenye umri wa miaka 25. Mkuu wa wilaya Ludewa Victor Mwanziwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo Agosti 8 mwaka 2023 majira saa 10 jioni, ambapo amesema tayari mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi na kwamba taarifa zaidi juu ya tukio hilo zinaendelea kutolewa na polisi. DC Victoria amesema nimetoka kuongea na kaimu OCD, ameniambia tukio hilo kwa kina na huyo mhusika tayari yupo chini ya ulinzi. Usalama unaendelea kuimarishwa kwani tukio limetokea ndani ya familia husika kubwa kama huyu mtu anaongekuwa hajakamatwa ina maana angeweza kuleta shida kwenye jamii, lakini ni mhalifu ambaye amekwisha kamatwa. Awali mwenyekiti wa kijiji cha Mawengi Lenato Kahako alisema kuwa mtoto huyu alifanya mauaji ya mama yake na baadaye akaibaka maiti. Huyu ni kijana kama alikuwa amechanganyikiwa muda mrefu kidogo, alikuwa hayupo. Timamu inaendelea na jitihada za kumtafuta RPC wa Njombe ili kupata ufafanuzi zaidi juu ya tukio hilo. Ni taarifa kutoka huko Njombe. Hatimaye muuguzi wa zahanati ya kijiji cha Mawengi halmashauri ya Ludewa mkoani Njombe, Ubatizo Sanga mwenye umri wa miaka 55 amefariki baada ya kupigwa na mwizi wa kinu kichwani na baadaye kubakwa na mtoto wake Asifiwe Haule mwenye umri wa miaka 25. Mae mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Josephat Kaniki mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa mtaa Sekondari kata ya Mafulala manispaa Sumbawanga mkoani Rukwa, amekutwa amefariki dunia nyumbani kwake kwa ajali ya moto, huku chanzo cha ajali hiyo kikidhaniwa kuwa ni sigara aliyokuwa akivuta kabla ya umauti ya kumfika. Moja ya mambo yalionekana ni ya ajabu na kuibua maswali wengi kwa wakazi wa Sumbawanga ni kwamba moto umemuunguza Kaniki chumbani, lakini nyumba haijaungua, na majirani wanasema hakukuwa hata na dalili kwamba ndani kulikuwa na moto na hata mlango wa chumba haujafungwa, hivyo kufanya mengine yahusishe na tukio hili na imani za kishirikina. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, Christopher Kalinji ambaye ni mwenyekiti wa mtaa huu amesema kikweli tumethibitisha kifo cha ndugu yetu ambaye amefariki kwa ajali ya moto, na baada ya kufanya utafiti katika kile chumba inaonekana hakuna umeme, hakuna taa wala kibatari wala mshumaa, lakini inaonekana Kaniki alikuwa ni mvutaji wa sigara, hivyo tunabashiri kuwa inawezekana alipokuwa anavuta sigara kati ya kiberiti au sigara kuna kitu alikitupa chini kikiwa na moto kusababisha nguo zake na godoro kushika moto na kupelekea kifo kumkuta. Ndugu wa karibu wa Kaniki wamekiri kuwa enzi za uhai wake alikuwa anavuta sigara, na kwa utafiti uliofanywa na jeshi la polisi linaonyesha chanzo cha moto huo ni sigara alizokuwa anavuta marehemu. Hajaacha mtoto wala hakuwa na mke. Ni taarifa kutoka huko Sumbawanga. Hatimaye mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Josephat Kaniki mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa mtaa Sekondari kata Mafulala manispaa Sumbawanga mkoani Rukwa, amekutwa amefariki dunia nyumbani kwake kwa ajali ya moto, huku chanzo cha ajali hiyo kikizaniwa kuwa ni sigara aliyokuwa akivuta kabla ya umauti ya kumkuta. Hatimaye mgombea urais wa Ecuador Fernando Villavicencio ameuawa kwa kupigwa risasi na mtu asiyejulikana wakati akiwa kwenye kampeni ya uchaguzi katika mji mkuu wa nchi hiyo Quito. Imeripotiwa kwamba taarifa hiyo imetolewa na rais wa Ecuador Guillermo Lasso, ambapo amesema alifanya kitendo hicho bado hajajulikana ila anatafutwa. Villavicencio mwenye umri wa miaka 59 na mwenye watoto watano alikuwa mmoja wa wagombea wanane katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Agosti 20 mwaka huu, na alikuwa mwanachama wa vuguvugu lenye dhamira ya kuijenga nchi ya Ecuador. Alikuwa pia mkosoaji mkubwa dhidi ya ufisadi hasa wakati wa serikali ya rais wa zamani Rafael Correa kuanzia mwaka 2007 hadi 2017. Mauaji hayo yanajiri huku akiwa na wimbi la ghasia katika taifa hilo la Amerika ya Kusini linaloshuhudia pia ongezeko la biashara za dawa za kulevya na mauaji ya kikatili. Ni taarifa kutoka kwa nchini Ecuador. Hatimaye mgombea urais nchini Ecuador Fernando Villavicencio ameuawa kwa kupigwa risasi na mtu asiyejulikana wakati akiwa katika kampeni za uchaguzi katika mji mkuu wa nchi hiyo Quito. Mchezo wa pili wa nusu fainali ya ngao ya jamii kati ya timu ya Simba Sports Club iliyo na makazi yake jijini Dar es Salaam dhidi ya Singida Fountain Gate umemalizika kwa dakika 90 na matokeo ni 0-0. Hivyo changamoto ya mikwaju ya penalti ikatumika kuamua ushindi. Simba Sports Club ilifanikiwa kutinga fainali ya ushindi wa penalti 4-2 dhidi ya Singida Fountain Gate FC.
Sasa Simba Sports Club itacheza fainali dhidi ya Dar es Salaam Young Africa siku ya Jumapili ya Agosti 13 mwaka 2023 katika uwanja wa Mkwakwani Tanga saa 1 kamili za usiku, wakati Singida watawania mshindi wa tatu dhidi ya wanalambalamba kutoka Chamazi wanajiita au ni matajiri wa Chamazi Azam FC katika mchezo huu wa mapema utaochezwa saa 9 alasiri. Ni taarifa kutoka huko Tanga. Hatimaye mchezo wa pili wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii kati ya timu ya Simba Sports Club iliyo na makazi yake jijini Dar es Salaam imeweza kuifunga Singida Fountain Gate penalti 4-2 katika mikwaju ya penalti baada ya dakika 90 mchezo kumalizika kwa magoli 0-0.